Na kweli ukisikia kupika kazi ndo huku. Ndio maana watu wanaenda shuleni wanachukua madivision 4 na madigrii. Kumbe ndo wale wanaweza kukutana mara kuungua mara kufanya nini, lakini kupika si kusaidiana jamani. Hii. Na mdogo wangu sijui ndo kaenda wapi huko, kaenda gengeni, kaenda sokoni, hata hapa eleweki. Au ndo hiyo ngwe.
Hadi. Hadi baba.
Baba.
Habari yako bwana mdogo?
Safi baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Samahani.
Ngoja kuchukulia kiti mzee.
Hapana, mimi sio mkali baba. Wewe ndo kapipi.
Mimi ndo kapipi.
Kaka yake na Mwajabu.
Mimi ndimi.
Njoo tuongee kidogo.
Si nikuchukulia kiti lakini.
Hapana, mimi sio mkaaji. Kiti cha nini? Njoo kidogo.
Okay, sawa. Sawa.
Sasa samahani lakini kwa usumbufu.
Ndio.
Naona ulikuwa unapika pika pale.
Bwana, si unajua tumbo nao haina adabu.
Kweli. Alafu mapishi sio lazima mwanamke.
Umeona?
Kuna hata watoto wa kiume wanapika. Kuna watoto wa kiume wanapika.
Alafu ukizingatia Mwajabu maana ashikiki.
Sasa la msingi na la sekondari, mimi naomba nijiintroduce.
Ndio baba.
Yaani nijiintroduce, nijitambulishe.
Ujieleze.
Ehe, ila kwa kweli.
Ndio.
Unaona bwana? Mimi bwana, huyu dada yako Mwajabu niko karibu naye hivi.
Mwajabu huyo. Ndio.
Pete na kidole. Unaona bwana?
Wewe si mzazi?
Ehe.
Wewe si mzazi?
Sasa akasema kama vipi ikiwezekana twende kwa wazazi nyumbani. Kwanza wazazi amesema mzazi wake si wa kiume, sema amefariki, abaki na kaka yake Kapipi, ndo wewe Kapipi.
Yaani kwa Mwajabu mimi ndo baba, ndo mama, ndo kila kitu. Yaani ukisikia kila kitu full package ndo mimi.
Yes.
Ehe.
Hapo nimekusoma sasa. Basi sawa.
Ehe.
Basi mimi ndo mkweo sasa. Kwa hiyo Mwajabu mimi ndio mkweo. Nimekuja mwenyewe kujitambulisha, kujiintroduce kwamba mimi ndiyo mkweo. Unaona bwana? Kwa unavyoniona.
Ngoja.
Nimempenda Mwajabu, nimemlavu.
Ngoja. Labda nimekusikiliza vibaya au umemaanisha?
Mimi ndio mkweo. Unielewe kabisa, ni mkweo kwa huyo Mwajabu. Nataka nioe Mwajabu, nimempenda.
Yaani mkwe geke, yani mkwe kivipi yani?
Ehe. Yaani mkwe kwamba mkwe, yani mimi kama namtaka nimuoe Mwajabu, wewe si ndo baba? Mimi sina kuita mkwe.
Ngoja, mzee ishia hapo hapo. Ishia kwanza hapo hapo. Hivi ukijaribu kuniangalia mimi, yani shemeji yako au unayemaanisha mkwe. Umeona? Yaani ukijaribu kuniangalia mimi mkwe.
Mkwe wangu.
Ehe, na wewe kujitafakari, sijui umevaa gunia, sijui ndo nini shortcut. Hivi wewe fundi magari eh?
Sasa mbona tena unanikashifu?
Ndo nakuuliza wewe fundi magari?
Ni magari kwani ninachota gari hapa? Ninachota gari kweli mkwe?
Okay. Okay, mimi nisikatae mkwe. Hivi huoni mdogo wangu anaenda kumtesa?
Kibibi sasa?
Hizi nywele hizi nywele nyeupe za wapi na wapi?
Unaenda kumtandika bakola? Jamani, si umri umeenda. Umri umeenda lakini ng'ombe hazeeki maini, uelewe hicho kitu.
Okay.
Umri umeenda ila ng'ombe hazeekagi maini.
Okay, nakutunzia siri.
Ndio.
Kwa sababu wanasema wazee ndo wanaojua kulea. Nenda kavae chicha, katoke chicha, halafu ndo utokee hapa. La sivyo huwezi kumpata mdogo wangu.
Kwani kaulambe?
Yeah, kapendeze.
Nguo zina bei mbaya.
Hata hamna shida. Ndo hata mkwe, hata mtoto wa kike bei mbaya huyo. Maana nitakwambia 850,000 hapo utatoa.
Kwa hiyo nikaulambe.
Kaulambe.
Kwa hiyo ni mke nimepata.
Uone mke umepata, lakini mchai kwanza ulambe. Kia mzee.
Ndio.
Ukishapendeza na ukang'ang'aa. Hata Mwajabu unaweza kumuita mdogo wangu, mume huyo hapo, nenda kaolewe.
Lakini sasa bei mbaya hizo, mavazi yana bei mbaya yale.
Jitahidi. Halafu sasa kingine, hakikisha unakuja na huyo mwenzako huyo.
Nikiulamba.
Ukiulamba usije peke yako ndugu yangu. Huwezi kupata mke ukiwa uko hivi yani.
Ni kweli kweli.
Yaani ukiwa uko hivi. Basi hapo tushamaliza.
Basi sawa. Kwa hiyo mke nimepata nikiulamba.
Mke umepata ukiulamba, upendeze.
Basi haina shida.
Mkwe kapipi.
Sawa. Ndo mie huyo.
We, aya.
Okay. Endelea na mapishi.
Sema ushaniongozea maharage tayari. Ili tatizo ili. Kama mdogo wangu kampenda huyu. Mapenzi hayachaguliwi wala haingiliwi.
Kimwona shemeji yako uishi kujipitisha, koma tena uwe mwisho wako.
Karibu kujipitisha. Wewe kujipitisha mimi kwa mume wangu. Mbona kunyonga? Mambo hayo huko huko. Udugu tunauweka huko pembeni. Sitaki kabisa mazoea na mume wangu. We. Tuzoeane tu wenyewe, tucheke wenyewe. Jipitishe pitishe.
Dada.
Kaka.
Nasikia unaimba. Dada unaimba alafu mbaya zaidi kama Aisha Kopa. Kujipitisha shemeji. Au twende tuombe show siku moja hapo nani hapo kwenye baa kubwa hapo.
Wewe tu.
Au sio?
Mimi kakangu. Ah.
Humu tu kujipita. Haya. Sasa sikiliza. Embo usije ukasahau miwalo hii. Fua. Miwalo, unajua dada kwa na dada mali.
Yaani hizi sijamaliza unanipa na zingine kaka.
Ah, we tulia. Dada mali mjini. Dada, kazi ni kusaidiana. Na katika kusaidiana huko, we nifulie nguo nitoke chicha, mimi nikafanya usafi.
Basi sawa, lakini sasa kaka, mimi nimechoka. Haya masuala ya kwenda kuanika kamba kwa jirani, si kuanika nguo, mimi nimechoka. Kwa hiyo nafua hizi, naomba unifungie kamba hapa nyumbani.
Akamba tu.
Kamba tu.
Basi kesho nikitoka kazini nakuja na kamba mpya.
Leo jioni, kesho mbali.
Leo jioni basi sasa ngoja mimi nikafanya usafi basi.
Ndio. Haya.
Kazi kusaidiana bwana.
Maana mimi nimechoka. Unafua manguo kamba mtaa wa 7, mtaa wa 8, mpaka lini mambo? Yaani mpaka kamba inatushinda. Ah. Baby. Yaani jamani nachoka. Yeye unatoka huko kote nyumba ngapi kuja kuanika huku nguo kweli? Anifungie tu kamba. Jioni ya leo nianike nyumbani. Maana ukitaka kuanika nguo unawaza kamba unaipata wapi? Saba unatoka huko Anifungie tu hiyo kamba mwenzangu leo hii. Basi maana
Maisha haya. Yaani yule bwana mdogo yani ana mashauzi yule bwana mdogo. Oh, ulambe ndio umpate mke, ulambie vizuri. Sasa unafikiri mimi hela nitaipata wapi? Halafu zile nguo bei mbaya za kwa kweli. Haya, ngoja tuone. Hizi nguo nikiulamba mtu mwenyewe anasema yes. Kweli bwana mkubwa ameulamba. Sasa wenyewe hapo sije wakanipigia mbiu ya mikoa, wakanipigia mwimbo wa taifa hapa. Mara wa mwezi huyo na mimi mtu mzima sije kapigwa moto. Lakini hizi nguo mwanangu nikiulamba, hasa lile koti lile na kashati yake. Ile mashuka haina shida.
Wewe ndo maana alisema mchawi ni tambo. Ukiwa na simu kuu. Hao mpangaji naye anashindwa kununua redio na nakala mlizaliza mtoto. Nunua redio. Na mpango kwanza inabidi chumba hicho nikichukue. Dada yangu akiolewa tu achukua chumba hiki. Jamaa ananipigisha pigisha tu kelele. Eti sikia sikia sikia. Hapo mtoto anachokiongea lakini anaongea.
Yaani tumeendana. Yeah, ila bebe nani? Hapo nimeulambia kama vile.
Ila kwa kweli handsome boy kwa ladha zako na kuona. Haya mkuu, umeniona? Umeniambia ni ulambe vizuri ndo nimpate dadako mwajabu. Umeniona mwanamume nilivyoulamba? Yeah. Hey, nimenunua bei mbaya hizi nguo.
Karibuni.
Asante mkwe.
Dada, naona umekuja na mwenzako. Mkwe karibu.
Asante. Sasa bibi, kama kawaida. Maana kakaka ukaniambia ulambe. Nilikuja mara kwanza ulambe. Alafu uje na mwenzio.
Asa mkwe.
Nampendeza.
Mbona kama hizi nguo mapacha mapacha au mbona kama nguo zangu eti?
Nguo za kwako hiyo vipi? Nguo zinafanana fanana. Sometimes zinakuwa kama mapacha, kama binadamu. Binadamu hufanana wawili wawili. Nguo nimenunua mbali hizi, nimenunua Kariakoo, alafu nimenunua bei mbaya.
Baby, hizi nguo ni za kaka.
Huyu naye, huyu naye. Huyu naye za kaka yako hizi, za kaka yako.
Hebu
Ndio, hizi nguo za kaka baby.
Wewe baby bibi, nguo za kaka yako hiyo bibi, nimenunua bei mbaya hizi Kariakoo.
Nguo za kaka hizi.
hata ile sehemu ilipotoboka umeona? Umeona?
Ndio.
Dada, hebu wewe ingia ndani, usiwe shahidi wa tukio ninalotaka kulifanya.
Lakini kaka usimfanye kama yule.
Je, nani tena?
Kuna mtu alivyomfanya.
Wewe ingia ndani.
Sasa wewe kani
Usimfanye vile.
mfanyaje? Nani kamfanya nani?
Usimfanye kama vile kaka.
Wewe ingia ndani.
Nani bwana? Mkwe zamani.
Wewe hakuna cha mkwe, vua nguo.
Ngoja kwa nini sasa unanivulisha nguo kwani hizi nguo za kwako hizi?
Nitakufanya kama cha yule. Usije kanilaumu. Unavua uvui.
Basi ngoja niongee tu kweli, hizi nguo kweli mimi nimeziiba hizi. Lakini nimeziiba mbali hizo. Nimeziiba mbali mno.
Mzee, sitaki mambo mengi. Hakuna cha ukwe wala cha kuolewa wala cha kuoa. Naomba nguo. Vua.
Sasa ya.
Nitakufanya kitu kibaya.
Kwa hizi nguo za kwako hizi.
Nitakufanya kitu kibaya. Mali yangu hii.
Jamani. Ngani hivyo taratibu sasa.
Vua, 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 vua.
Wewe una roho mbaya, wewe una roho mbaya wewe.
Nitakufanya.
Inawezekana nguo kumbe sio za kwako hizi. Basi tu roho yako mbaya tu. Mimi nguo nimenunua bei mbaya hapo nimeziokota. Hi? Muone kwanza. Sina kwa taratibu sasa wewe vipi? Ona sasa. Hi? Ukichana sita kwako mwenyewe. Ona sasa. Sasa kama unanipiga pingu, hapa nimefunga kifungo sasa, nimefunga kifungo hapo.
Tulia, tulia. Tulia sasa, tulia.
Muone kwanza.
Naomba suruali.
Ya kwako hii. Ya kwako hii.
Basi, basi ondoka, ondoka.
Hii lione. Alafu wewe utakuwa wewe unaonekana mwizi, nguo sio za kwako hizo.
Allah!
Wewe mwizi wewe una lolote wewe.
Allah!
Wewe mwenyewe umeniambia ni ulambe, ni ulambe nipendeze.
Allah!
Nimeulambe imekuwa balaa tena imekuwa sababu. Ye. Ila wizi na mbaya. Nimeiba ukweni. Do. Hii kweli kali.